Posho imeibua mambo, ndivyo ambavyo tunaweza tukasema hivyo mara baada ya mbunge wa jimbo la Mbogwe Mheshimiwa Nicodemus Maganga kusimama bungeni hapo juzi na kuiomba serikali posho za wabunge ziweze kuongezwa, kwani hazitoshi katika wao kuweza kujikimu, lakini pia wao wakirudi majimboni wananchi wanaamini wana fedha nyingi, kumbe hawana kitu. Kwa hiyo yeye akasema bwana, anaamua kuambia kweli kwamba zile posho bwana ambazo wanapewa bunge hivi sasa hazitoshi kabisa na hazijitoshelezi, na imekuwa ni kilio cha wabunge. Je, ni kweli imekuwa ni kilio cha wabunge katika kipindi hiki ambacho inawezekana wananchi wana shida nyingi zaidi ambazo zinahitaji kuweza kutatuliwa, na wabunge wakiweza kusimama na kuweza kuomba posho? Au inawezekana wabunge na kero nyingi sana, kwa maana hususan katika swala hili la posho, inawezekana haziwatoshi kweli, lakini wanaona aibu labda kuweza kusimama. Sasa yeye kaamua kujiripua, tunaweza kusema hivyo Mheshimiwa Nicodemus Maganga na kuweza kuzungumza moja kwa moja, na yeye ameweza kusema kuwa wakati akizungumza ameweza kusema kuwa haogopi kuzungumza, kwani huo ndio ukweli, na siku zote yeye ni msema ukweli, hawezi kuacha kumwambia mtu yeyote ukweli. Sasa kufuatia hicho ambacho ameweza kukisema hapo juzi kwenye bunge, yapo mambo ambayo yameweza kuibuka hususan kutoka katika Chama cha Mapinduzi CCM chenyewe kimeweza kutoa onyo na kumuonya mbunge huyo. Kimemuonya vipi? Kabla ya kutazama onyo la CCM Chama cha Mapinduzi, tusikilize kwanza na kutazama kile ambacho Nicodemus Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe, aliweza kukizungumza bungeni.
Lazima tuwe wa kweli, tuwaambieni wananchi huku kwenye ubunge hakuna kitu. Tumekuwa tukitukanwa kwenye mitandao. Tumekuwa tukitukanwa kwenye mitandao, Mheshimiwa Waziri. Na mimi hii kazi niliiomba kabisa kwa roho yangu moja. Na mimi nitasema ukweli daima, fitina kwangu mwiko. Pesa inayolipwa posho hapa haitoshi, mishahara haitoshi. Mimi ninayeishi na wananchi hakuna kitu kinachoendelea. Kwa hiyo hilo serikali iliangalie upya ili na sisi tufanane na mabunge mengine, tusiwe wajanja wajanja. Ninaujua utapeli wa kila aina, lakini sitaki niwe tapeli kwa wananchi. Wananchi wajue kwamba wana mbunge mwenye hela, kumbe hakuna kila kitu. Leo bado siku 9, Mheshimiwa Naibu Spika, nirudi jimboni. Wananchi wanajua mbunge wao anarudi na hela.
Asante sana Mheshimiwa, kengele imeshagonga. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwigulu, pamoja na mambo mengine, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, pamoja na mambo mengine, nadhani umesikia kwamba ile milioni 500 matumizi yangeangalia kila halmashauri na shida zao za barabara. Kwa hiyo huo ni uwekezaji mkubwa jamani, kununua greda sio masiara.
Ndo hivyo bwana, Mheshimiwa Nicodemus Maganga, kama hivyo ambavyo umemsikiliza na kumuona alivyozungumza, aweza kusema kwamba kweli kwamba posho za wabunge hazitoshi. Sasa inawezekana ni kweli posho za wabunge hazitoshi kama ambavyo anasema, hatujui. Kufuatia hicho ambacho aliweza kukizungumza, taarifa ambayo tuko nayo kutoka Chama cha Mapinduzi CCM ambacho ndio waajiri wake, tunaweza kusema hivyo, yeye kaajiriwa na wananchi, lakini CCM ndiye msimamizi wake mkuu, kwa sababu chenyewe ndio kimempitisha na yeye kuweza kuwa mbunge wa jimbo hilo ambalo anatumikia hivi sasa, kwa sababu tunafahamu kuna mchakato wa kura za maoni, lakini pia kuna mchakato wa kukatwa katwa huko na wajumbe halmashauri kuu, na tuliona mwaka 2020 mwaka jana mchakato jinsi ambavyo ulikuwa mgumu, na wabunge wote ambao waliweza kupitishwa wanajua shughuli yake jinsi ambavyo waliweza kukutana nayo. Sasa Chama cha Mapinduzi CCM chenyewe kimemtaka mbunge wa Mbogwe Nicodemus Maganga kwamba kama anataka kuhudumia wananchi afuate utaratibu wa nchi, na akitaka kulipwa kwa dola ahamie katika nchi zinazofanya hivyo. Hayo yamesemwa na katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo alipohojiwa na gazeti la Nipashe. Kwa upande wake, kiongozi wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe alipoulizwa na Nipashe kuhusu swala hilo, yeye aliweza kusema kuwa kama maslahi hayatoshi aache kazi ya ubunge. Amesema wabunge wasipoogopa wananchi hawatakuwa wabunge, wakati rais anawaambia wafanyakazi hawezi kupandishiwa mishahara kwa sababu ya hali ya uchumi, mbunge anataka malipo zaidi, ni hujuma kwa rais. Gazeti la Nipashe limeweza kuandika hivyo likiwanukuu viongozi hao wawili. Leo hii mbunge anasimama na kuweza kuomba kuongezewa posho, lakini akitoa mifano ya nchi ambazo zinalipwa kwa dola kwamba wanalipwa hela nyingi, kwa hiyo na wao walipwe kwa dola sasa ili Mambo yawe bamba, mambo yawe mazuri zaidi kama ambavyo mbunge ameweza kulilia hicho. Je, ni kweli na ni sahihi kwa ambacho ameweza kukieleza mbunge Nicodemus Maganga, mbunge wa jimbo la Mbogwe, ama inawezekana kikawa hakina tija? Maoni yako ni muhimu sana hapa hapa Uhondo TV. Usisahau kuweka maoni yako hapo na kile ambacho unakiona kuhusiana hiki ambacho kimeweza kuzungumzwa na mbunge Nicodemus Maganga. Hii ni Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chazi. Endelea kuwa karibu nasi, usisahau kusubscribe Uhondo TV. Tunayo kazi na kila sababu ya kukusogezea taarifa popote pale ulipo ili uweze kuzipata kwa uzuri na kwa ufasaha zaidi. Endelea kuwa karibu nasi hadi wakati mwingine, tukutane tena kwa taarifa nyingine tofauti tofauti hapa hapa Uhondo TV. Usitoke.